Hizi tuzo hii kwa sababu tunaamini kabisa yeye ni mzalendo wa kweli, na tukichukua mengi ambayo ameyafanya katika awamu hii toka alivyochaguliwa kuwa mkurugenzi, lakini pia bado pamoja na yote ameweza kubuni jarida maalum la kuelezea wapi tulipo, tulipotoka na tunapoelekea, changamoto na mafanikio yetu, kitu ambacho kwa sisi tunatafsiri kama uzalendo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo AWAMATA imeona ni vema ikamtunuku tuzo hii ambayo itakuwa kumbukumbu kwake siku zote kwamba tulithamini mchango wake.
Kwa kweli nimestukizwa na niseme nimehemewa, na nafikiri tangu niwe mkurugenzi hii ni tuzo yangu ya kwanza kupewa na asasi au chama chochote. Kwa hiyo kwa niaba ya idara ya habari nawashukuru sana AWAMATA, Mungu azidi kuwabariki katika kazi zenu.
Amina.
Na sisi kama serikali tutaendelea kizalendo kabisa, kwa kasi kabisa na kwa ujasiri kabisa kutekeleza yale ambayo ninyi kwa niaba ya wananchi wengine wengi mmeyaona na kuyatambua kwamba tunayafanya kwa nia njema ya nchi yetu. Na pamoja na shukrani zangu hizo ambazo pia nitaomba mtufikishie kwa wenzenu wengine, mwenyekiti na watendaji wengine wa chama, nitumie fursa hii tu kusema serikali yetu ya awamu ya tano imedhamiria kwa kweli kuivusha nchi yetu kutoka pale ambapo wengi tulikuwa tunalalamika kuna changamoto hizi, kuna masuala ya rushwa, kuna masuala mengi yanayokwaza maendeleo ya watu. Sisi niwahakikishie kwa niaba yenu na kwa niaba ya wananchi wengine wote, tuko kamili sana. Hatutarudi nyuma kwenye kusimamia kile ambacho kila Mtanzania anataka kitokee kwenye nchi hii. Yote mnayoyaona si mambo mepesi. Ukisikia tunanunua ndege si jambo jepesi. Ni fedha ambazo serikali ingeweza kufanya mambo mengine, lakini tumesema hapana, hiki kitu kitasaidia uchumi wa nchi yetu. Mnapomsikia Mheshimiwa Rais anatumia fedha nyingi sana za nchi kutengeneza mifumo kwa mfano ya miundombinu ya nchi, ujenzi wa barabara za juu, ujenzi wa reli hiyo ya kisasa ambayo inaenda kuwa ya kihistoria kabisa katika nchi yetu. Ni mambo makubwa sana na nafikiri ni ya kizalendo sana. Angeweza hizo fedha kuwekeza kwenye mambo mengine, lakini sisi kama serikali ya awamu ya tano kuna mahali tunataka tuipeleke Tanzania, na very soon, siku chache tu zijazo, watu wataanza kuona matunda ya huu uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo kwa niaba yenu naomba pia mtufikishie salamu kwa wanachama wenu, waendelee kutuamini, waendelee kutuunga mkono, wajue kwamba nchi hii mbele kabisa kwenye usukani wa kuiendesha nchi hii kuna wazalendo kamili.